Masikini hazai na akizaa na lawama, kila nachofanya mia kikai, yani kama mepatwa lana. Dunia nzima imenitupa na sina pa kuegemea, na isi Muumba amenisusa, wenda kuna kitu nimeshakosea. Matatizo ya kwangu mimi kila kukicha sipumui, ninakokwenda tafika lini? Maana tanjia sijui. Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, mimi shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa, mimi shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, oh. Dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa.
Ah, Diki. Inakuwaje? Poa, umenisubiri sana eh?
Ndiyo Mr. Michael. Kama ulivyoniambia una jambo muhimu sana kwangu, na kwako wewe siwezi kupuuza chochote.
Ni kweli rafiki yangu, nahitaji msaada wako sana wa mawazo.
Okay Michael. Niko tayari kwa hilo ndugu yangu. Lakini kwa leo inaonekana hauko sawa. Na hili jambo linaonekana ni zito.
Kwa kifupi sana Diki, ni jambo nililokuambia hapo awali na ushauri ukanipatia. Nimekwenda kwa mzee nikamwambia nahitaji mtaji ili niweze kuendelea na maisha yangu. Lakini yeye alichokifanya amenichukua na kunipeleka kwenye ofisi nyingine ambayo hata usajili wake sijui ukoje. Mimi sikukubaliana naye kabisa, nikamwambia kama mzee una nia ya kunisaidia, basi nahitaji unipatie kile nilichokuomba.
Kwani yeye ulivyomwambia akasemaje?
Kiukweli hakuwa na majibu ya aina yoyote, hakujibu chochote kabisa, alibaki kama alivyo. Na kwa sasa mimi sihitaji kabisa kuendelea kuwa mjinga Diki. Sihitaji, yani sihitaji niendelee kuwa mjinga tena.
Michael, kwa kushauri mimi kama ndugu yako, ilitakiwa urudi tena kwake, ukamweleze misimamo ya maisha yako. Hapo ndipo unaweza ukapata mwanga na kujua nini ufanye.
Kiukweli hakuwa na majibu. Nahisi aliendelea kubaki kama alivyo. Na kwa sasa mimi sihitaji kabisa kuendelea kuwa mjinga tena. Lakini Diki, nikwambie, nipo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo na sijui hata njia ya kufuata. Nini ushauri wako sasa?
Mimi ni ndugu yako, hakuna jambo linaweza kuharibika kwa ndugu yako.
Sasa agiza soda ndugu yangu, haya maji hayatoshi.
Masunga!
Eh,
He, kumbe huko huko.
unasemaje?
Mbona sasa unaosha vyombo mwenyewe wakati wanakijiji wapo?
Niondoke hapa. Kwani nilikuja kuomba msaada kwa mtu? Napeleka maneno ya umbea mbea tu kwa dada yangu kwamba anaosha vyombo. Ndio umekuja asubuhi asubuhi hivi.
Haya, naona leo umeamka na kisirani. Ngoja basi nikusaidie kuosha vyombo kwa leo.
Ondoka. Usiniingilie maisha yangu. Kwanza pumbavu wewe.
Tachukua lungu.
Haya basi sawa. Mimi ngoja niondoke zangu. Maana nilikuja tu hapa roho yangu nzuri na kuja kukusaidia, we mwenyewe hutaki. Basi baki na vyombo vyako.
Kazi ya umbea umbea tu, nenda. Angalia na sura yake mbaya, utafika kwamba sikinio la ntwili.
Vipi, umekwisha badili uelewa na maamuzi yako kwa sasa?
Hapana. Nimekuja na jambo lile lile nilikuomba hapo awali kwa sababu hukunijibu. Nahitaji unisaidie baba.
Lakini Michael, mbona nimekuonyesha njia ya kutafuta maisha lakini umeikataa? Kwa nini?
Kwa sababu nahitaji kujua uchungu wa kujitafutia. Sitaki kila kitu nitafutiwe.
Michael, hivi kulikuwa na sababu gani ya mimi kutafuta kile nilichokitafuta katika maisha yangu yote, alafu nimekupa fursa ya kukimiliki, unakataa ukiwa na maana gani?
Kwa sababu wewe ndio umeamua iwe hivyo, acha nikubaliane na mawazo yako. Lakini nina ombi jingine. Nahitaji kuoa, naomba unisaidie kwa hili. Alafu mengine nitajenga mwenyewe.
Unataka umuoe nani?
Nandi, na nimekuja naye mara kadhaa hapa na unamjua. Ni yule yule mwanamke ambaye mmekuwa mkimkataa.
Hapana, yule si afiki kabisa. Tafuta mwanamke mwingine na mimi nitakusaidia,
Hivi baba, ni wakati gani mimi nitakuwa na maamuzi yangu binafsi na yakaheshimika? Kwa sababu kila ninachokiamua wewe unakipinga tu. Kwa nini sasa?
kwa sababu kuna mengi kumuhusu yeye na wewe hujui tu. Nielewe katika hilo.
Okay. Nimekuelewa. Kwa kauli yako baba, hii inadhihirisha kabisa sipo katika mipango ya familia hii. Kuwa na siku njema.
Michael, mtoto ana nini?
Baba Linda, mume wangu, leo nimekutengenezea juisi tamu. Karibu juisi mume wangu. Karibu. Mbona umekuwa hivyo, umebadilika? Kuna nini? Baba Michael.
Mama Linda, mke wangu, nilikuwa na Michael sasa hivi hapa tunaongea.
Kumbe Michael. Mbona hukuniambia kama alikuwepo hapa?
Na mmeongea naye nini?
Bila shaka uko sawa, lakini kuna kitu tutakuwa tumekosea. Michael ameendelea na msimamo wake ule ule niliyokuambia.
Hicho ndio kinakufanya ukose raha kiasi hicho? Eh? Sasa kama mtu umemshauri hashauriki, achana naye, fanya mambo yako mengine. Michael ni mtu mzima sasa hivi, anakusumbua nini? Eh? Alafu Michael huyu umemshauri jambo na hataki kukuelewa kama mzazi, unaachana naye. Si ameshakuwa mtu mzima yule. Baba Linda. Baba Linda nini? Baba Linda. Mume wangu. Mume wangu. Baba Linda. Baba Linda. Linda. Linda, njoo na dada yako haraka sana. Linda. Nini? Nini baba? Umekuaje?
Baba.
Umekuaje?
Mama, baba amepatwa na nini?
Mwite kwanza dada yako kule aje. Tumsaidie baba, tumpeleke hospitali anaumwa.
Dada yupo, ametoka muda mrefu.
Yaani huyu binti sijui ana nini jamani. Jitahidi twende hospitali.
Baba pole baba. Baba utapona baba pole. Baba pole. Pole. Pole baba.
Miza. Unaenda wapi? Unaenda wapi? Njoo hapa. Unaenda wapi? Eh?
Eh?
Sio mwe, njoo hapa. Unaenda wapi? Njoo. Wewe una matatizo gani? Jua kali kama hili huku unazunguka kwenye miji ya watu, natafuta uongo uongo tu. Hivi una matatizo gani? Eh? Sina kuuliza.
Usinifikirie vibaya mume wangu.
Pumbavu wewe, ninapoongea ukae kimya. Kwani sikujui? Hizi juhudi ungekuwa unazifanya kwa ajili ya maisha yetu, sasa hivi tungekuwa mbali. Nyumbani. Shit. Unaenda wapi? Uko ndo nyumbani? Nitakuja nikuue kabisa huyu mwanamke. Kweli mwanamke liongo liongo tu, shindo linazunguka tu. Wewe.
Mpenzi wangu unanifurahishaga baada ya stori zako wewe. Hatari. Sasa sikia. Nikuombe kitu, sawa? Usiwe na wasiwasi kabisa. Kwenye safari yetu hii ya mahusiano yangu mimi na wewe, nikuombe masikio yako, macho yako, moyo wako, akili yako, fahamu zako, nitazame mimi tu. Usimsikilize mtu yeyote katika hili, bali unisikilize mimi tu, sawa? Mimi ndiye ninayekupenda wewe. Mimi ndiye nakuhitaji wewe. Mimi ndiye ninayejua thamani yako. Mimi nakuthamini kuliko unavyofikiria na ninakukubali zaidi ya unavyofikiria. Kwa hiyo nikuombe, nitazame mimi tu. Sawa mpenzi wangu Jemi, nakupenda sana sana, yani zaidi ya sana unavyofikiri. Sawa mpenzi wangu.
Okay, Lydia. Naomba niseme kwamba nakuamini sana, sawa eh? Na changamoto kubwa iliyokuwepo kati yetu ni upande wa familia yako. Na itoshe kusema unaifahamu familia yako kwa undani zaidi ni wewe kuliko mimi.
Naomba niendelee kukuamini kwa sababu sipo tayari kukupoteza mpenzi wangu.
Kweli.
Maneno yako yanifanya nikuamini. Sawa?
Nafurahi kusikia hivyo. Na enjoy sana ujue.
Mimi naelewa.
Manake bila wewe mimi siwezi kitu chochote ujue. Alafu usijali kuhusu hilo. Nitalisimamia hili, nitalipigania kwa nguvu zote.
Nakuamini. I love you leo, kesho na baadaye. Sawa?
Asante pia.
Okay, acha nimalizie shughuli zingine, tutaonana muda mwingine. Sawa? Tutawasiliana.
Kaka Michael,
Nimeona kila kitu. Hivi hujui kama huyu mtu sio sahihi kwako?
Yaani haiwezekani kabisa mwenyekiti akauza nani shamba letu bila
Yaani namna
eneo letu la
Hebu tusikilizane kidogo. Mbona tunataka kuwa kama mazuzu wakati ni watu na akili zetu? Mmegundua kitu hapa?
Kitu gani mzee wangu? Mbona unapunguza moto wakati gari limeshawaka?
Aliyetufuata twende twende yuko wapi?
Sasa Minza yuko wapi jamani?
Ala, hayupo.
Kweli hayupo.
Mzee wangu, ulikuwa wapi kusema mpaka tunafika hapa?
Kwa sababu tumebebwa na hamasa, nimefika hapa nikakumbuka inawezekana huu ni mtego.
Lakini mzee ana hoja.
Ni kweli ana hoja.
Acheni uoga, twendeni, mimi sirudi nyuma.
Na mimi naunga mkono.
Kila laheri.
We, njoo hapa Minza. Sogea hapa. Hivi wewe Minza, hii kazi ya kusambaza mambo hapa kijijini, wewe unafaidika nao nini? Wakati mimi nahangaika kwa ajili yako hapa. Eh?
Nisamee tu babangu, unajua wakati mwingine navutwa tu na mambo ya kijamii.
Unasemaje wewe? Unavutwa na mambo ya kijamii? Hivi wewe una akili vizuri wewe? Wewe unavutwa na mambo ya kijamii, wewe ni nani hapa kijijini? Wewe ni balozi? Una cheo gani hapa kijijini? Hivi wewe mke wangu kweli kichwa hiki kiko sawa? Wewe sio punguani wewe? Kwa hiyo uko busy na mambo ya kijamii afu mambo yako yanafanya nani? Ninafanya mimi, si ndio? Kumbe wewe hamnazo eti. Sasa kama unakuwa busy na mambo ya kijamii, haya mambo ya hapa nafanya nani? Eh? Minza, mimi na roho mbaya. Sasa nakwambia hivi, iwe mwanzo na mwisho. Sitaki jirudie tena. Ikijirudia, Minza, mimi na roho mbaya, mimi na roho mbaya. Hii. Naona unijui. Iko siku utanijua, usinichanganye. Ndani ukanipikie. Pumbavu wewe. Mpaka saa 8 sijara wewe unazunguka mitaani. Wewe chizi wewe. Sasa wewe nichanganye akili. Siku ikichanganyikiwa utanijua mimi ni nani. Pumbavu wewe. Yaani unashinda mitaani, unashinda unazunguka tu vitu hapa. Yaani unafanya vitu ambavyo utakuzibua.
Sinapika.
Hivi kwenye fikira zako wewe unahisi kuwa una haki ya kunipangia mtu wa kuwa naye? Au kwa sababu ni rafiki yako?
Hiyo inaweza kuwa sababu, lakini kuna vingi sana huvijui. Ni kwa sababu tu maisha yako yote umeamua kukaa nyumbani.
Matusi hayo.
Familia yetu ina mambo mengi sana ya siri, ila nakushangaa sana umeamua kukaa tu kutokujua kinachoendelea.
Ninachokijua mimi, mama hanipendi na hapendi kuona naishi na Jimmy. Hicho ndicho ninachokijua na ninahisi hata wewe umeanza kuungana naye, maana unaanza kunifuatilia sasa.
Hivi nikuulize swali, umepata wakati gani na muda gani wa kumjua mjinga mwenzio huyu kabla ya kuwa naye?
Mjinga mwenzio. Kwenye mapenzi hakuna muda wa kuanza kuchunguzana chunguzana.
Kuna muda kufurahia penzi tu, eh? Una enjoy penzi.
Kwa sababu akili na uelewa wako hapo ndo umefika mwisho. Hilo ndo nalolijua. Sikiliza dadangu, na kuona waziwazi kabisa unapopotea. Kuna wakati unatakiwa uachane na maamuzi ya moyo, akili yako ifanye kazi. Sijui kama umenielewa.
Kwa Jimmy, ni bora akili yangu ikae kando, niuache moyo wangu ufurahie. Ninachokihitaji mimi ni furaha tu, sina kingine ninachokihitaji. Na wewe ni mtu mzima, una akili, elewa.
Umeona sasa? Haya mapenzi yana nini? Kashaonja kitu gani maskini wa Mungu? Wewe unafikiri una nini cha kuishangaza dunia kwenye mapenzi? Mimi nafanya kila kitu kukuweka sawa ili ukae vizuri. Unakalia mapenzi na huyo mjinga mwenzio Jimmy atakusaidia nini? Mbavu kabisa.
Sikati tamaa, mpangaji wa yote ni Mungu Baba. Riziki mafungu saba, ikichelewa nami nipo siku tapata. Oh, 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 oh. Ayo, yo, mimi ni shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa, mimi ni shujaa, shujaa. Dunia ina vingi vyenye siri, dunia ina wingi ubatili. Unayemwamini leo ndo adui mkubwa wa kesho. Oh. Unayemweka kwa moyo ndo huyo anayekupa mateso. Oh. Nakosa pa kushika na shida zimenijaa.